Huko hivyo pande za Kirinyaga kuna wezi wali break in kwa church, wakaenda wakakunywa altar wine, hiyo si ni divei, alafu wakakula sakramenti, hiyo mkate, alafu wakaingia ingia kama wameshiba bila kuiba, waliiba of course. Sasa mazee, hapa kuna church kwa pande ya Kirinyaga inaitwa ACK St Matthew Mutithi. Unanipata? Na hii church inakuanga na security guard. Huyu security guard sasa anakuwa accused that alikuwa amelala. So unajua ACK ni church massive. So from whatever nimeelewa kwa hii story ni ati wale ma security wote wenye wako kwa church za ACK wameandikwa na kampuni which sasa ndio ACK. Unanipata? Lakini sasa hii mtaa ya Mutithi wamesema watafuta huyo kazi kwa sababu huyo alikuwa amelala wakati yenye church ilikuwa inabreakiwa in. Hawa wezi wakaingia, wakaenda wakachukua altar wine, wakachukua mkate ya sacrament. Wewe unanielewa? Alafu sasa bado wakarudi wakaiba property za church. Sasa hata chairman wa church hakuwa rada hii mambo yote ili happen. Kitu ili happen ndio ikajulikana ni ati watu wa kwaya walikuja rehearsal mazee. Kidogo kidogo anatafuta piano, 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 anaku. Piano iko wapi? Haipatikani mazee. Sasa hapo hivyo mazee ndio pale penye sasa wakaamua kuambia management ya church, huyo chairman sasa ndio saa chairman alikuwa anasema huyu guard wa usiku alikuwa amelala, and as a result sasa inafaa church yenyewe ijiandikie watu wao wa security. Sasa hivi vile tunabonga mazee, ni ma investigations ndio zinapigwa ijulikane kama huyu guard despite yeye kukuwa amelala, ikuwe kama alihusika kwa hiyo wizi, yani alicollaborate, ama sasa kama hakucollaborate, investigations zikifanywa zionyeshe sasa wale wenye wali break in kwa church mazee na wakapiga hiyo shughuli. Hey, uanga ni mbaya mazee bana, sakramenti sakramenti.